Jafari, maneno yako yaliukeleketa sana moyo wangu. Mimi siwezi kuishi tena hapa. Mimi tu niwatakie maisha mema, familia pana na watoto tele.
Lakini Mwantumu mke wangu, mimi sijakufukuza. Rudi hapa tuishi kama zamani. Maisha yetu yalikuwa mazuri sana. Sasa mimi kuoa mke wa pili ni kwa sababu ya shida ya kupata mtoto. Mimi nimemuoa huyu ili tupate mtoto na sio kukufukuza wewe.
Jafari, siku zote akufukuzaye hakwambii toka. Maneno yako uliyoyatanguliza yamenifanya nipaone hapa kituo cha polisi. Acha tu mimi niondoke, nyinyi ishini tu hapa, wala hamna shida, wala sitaki tena kubaki hapa, kwa sababu nikikumbuka maneno uliyoniambia mwanzo yananiumiza moyoni. Bora tu niondoke nikasake maisha pengine.
Lakini hilo si lengo langu Mwantumu. Mimi nimemuoa huyu ili tuje tuishi wote hapa watatu nyumbani. Na maneno mabaya jazba ni hasira tu, wala si lengo langu mimi kukufukuza hapa.
Hapana Jafari, ngoja mimi nikupe nafasi ili uenjoy vizuri na huyo mwanamke wako. Mapenzi mazuri, jinsi nilivyoishi na wewe vizuri, utanikumbuka huko mbele ya safari.
Sawa Mwantumu, kama umeamua kuondoka hapa nyumbani, wewe ondoka, ila sio kwa matakwa yangu. Hayo ni maamuzi yako wewe mwenyewe. Mimi nimeoa mke wa pili kwa sababu ya kupata mtoto. Nisingeweza kuishi hapa miaka nenda rudi bila kuwa na mtoto.
Bye, mimi sirudi nyuma. Naomba uniache, sitaki kabisa mazoea na wewe Salehe, sitaki. Yani ulichokifanya leo sijakipenda. Yani wewe wakunidanganya kweli humu ndani kwamba unanipenda, halafu kumbe una wanawake wengine kule nje. Yani wewe kumbe ni nyoka kabisa, wewe msaliti.
Hivyo Zakia, una uhakika gani kwamba mimi nina mwanamke kule nje? Hebu niamini Zakia, mimi nakupenda sana wewe. Hebu acha kunikatili basi.
Salehe, usinifanye mimi mtoto mdogo. Nimeona kila kitu kilichokuwa kinaendelea pale nje kwa macho yangu mawili, nimeona leo. Kwa hiyo usinifanye mimi mtoto mdogo. Naelewa kila kitu na nimeona mimi kwa macho yangu. Kwa hiyo mimi sitaki mazoea na wewe. Sitaki. Kuanzia leo unione simba. Sikupendi.
Zakia, unataka nifanye nini ili uamini nakupenda? Au unataka nifanye nini ili uamini kwamba huko nje mimi sina mwanamke wowote? Sina, yani sina chura wowote huko nje anayenisumbua. Mimi nakupenda sana wewe, na kama kuna issue yoyote uliyoiona, basi sio kweli, yule sio mtu wangu, labda nilikuwa naongea naye tu mambo mengine. Siwezi kuwa na mtu nje, mimi nakupenda sana wewe.
Yaani wewe labda ukamdanganye bibi yako, ila sio mimi Zakia. Usinifanye mtoto mdogo kabisa, maana mimi nimekuona kwa macho yangu yule mwanamke anakupiga busu. Sasa alafu unaniambia hapa saizi sio mtu wako. Kivipi?
Sio mtu wangu yule Zakia.
Hapana, ni mtu wako. Alafu niache kwanza mimi nifanye kazi, usinichanganye ubongo.
Kulikoni Mwantumu, mbona waja huku umekasirika? Tatizo ni nini?
Nimeondoka kule kwa Jafari, amenikera sana. Ameoa mke wa pili na ameoa bila kunipa taarifa. Yaani kaondoka tu yeye bila ridhaa yangu, akaenda kuchukua mwanamke akamleta nyumbani. Eti kisa kwamba mimi siwezi kupata mtoto, sina uwezo wa kuzaa, ndio maana akaenda kumuoa yeye. Kwa nini sasa hakunipa taarifa?
Yule Jafari hajatulia yule. Ana matatizo, sema si mbaya, kwa sababu kakuacha wewe na mimi nilikuwa nakupenda, basi mimi nitakuoa.
Kweli Kanji utanioa? Yaani ni bora unioe jamani, huenda labda nikapata hata mtoto kwako, maana yule Jafari ameninyanyasa sana.
Mie nitakuoa na sie mabaharia huwa tuna mapenzi ya dhati. Mie nitakupenda na pia utapata mtoto kwangu.
Sawa, mimi ndo nimekuja sasa hivi kwako Kanji, na pia nimeona tu wewe ndo unaweza kuutuliza moyo wangu. Jafari kaniumiza sana.
Usijali Mwantumu, kwangu ni burudani na mapenzi moto moto. Lakini Mwantumu, kuna mwanamke mie namuokota bichi, adondoka tu ghafla kisha nampeleka hospitali. Toka juzi nampeleka pale hospitali, daktari asema hali yake si shwari. Kwa hiyo leo kaniahidi twende pale nikamuone, huenda hali yake ikawa nzuri. Kwani kuwa naomba twende wote.
Sawa, twende Kanji, maana mimi nishakuwa mke wako tena. Kila kitu unachotaka mimi nitakifanya tu. Twende tukamuone.
Zakia, naomba unisamehe sana, na pia hakuna binadamu aliyekamilika. Kwa hiyo makosa kwa binadamu ni kawaida. Tunapokosea basi tusameheane, kwa sababu mimi nakupenda sana wewe Zakia. Na pia nikuahidi tu kwamba sitakuja kurudia tena kufanya ule ujinga. Sitakuja kurudia tena Zakia.
Je, nikija kukukamata unafanya tena ule ujinga, unarudia tena yale yale matatizo, unataka mimi nifanye nini Salehe? Maana mimi mwenzako naupenda sana moyo wangu, sitaki uumizwe umizwe, sitaki.
Niamini Zakia, siwezi kurudia kufanya tena ule ujinga. Niamini tena, niamini kabisa, siwezi tena kurudia kukuumiza moyo.
Sawa, mimi nimekusamehe.
Kweli nakupenda Zakia. Daktari, naja kumwangalia yule mgonjwa wangu niliyomleta jana hapa. Je, naruhusiwa? Bado hatujatoa ruhusa za kwenda kukagua wagonjwa, lakini kwa sababu wewe ulimleta toka juzi na haujapata fursa ya kwenda kumwangalia, ngoja leo nenda kamwangalie. Sawa, ila naja na mke wangu pale, twaweza kwenda kumwangalia wote au nende peke yangu? Upo na mke wako? Okay, nendeni tu kamwangalieni wote, nendeni. Sawa, shukrani dokta.
Moyo wangu tulia mara moja jamani. Ai, kwanza hapa nipo wapi jamani? Mbona mara ya mwisho nilikuwa bichi? Alafu nilimwona Moses. Moses jamani, kipenzi changu. Hawa kina nani tena? Kwa hiyo tuseme nipo hospitalini, nani kanileta huku? Ni Moses ama? Toba, kumbe dama Hija. Kulikoni tena dadangu jamani? Ha, kumbe ni Mwantumu jamani. Yaani mwenzako nina matatizo mazito tena magumu hata siwezi kuyasimulia.
Ha, kumbe wamjua huyu. Mie simjui hata kidogo. Namuokota bichi tu mara moja namleta huku.
Ndiyo Kanji, mimi huyu namjua, ni dada yangu, nimeishi naye. Mwantumu, huyu ni nani tena? Mbona sielewi? Dada, huyu ni mtu ambaye alikuokota kule bichi baada ya kuanguka ghafla na kukuleta huko hospitali. Jamani, namshukuru sana na ana moyo wa kipekee, maana ningekufa kwa presha mimi.
Usijali mama, binadamu twapaswa kusaidiana katika matatizo.
Mme wangu, unajua mtoto wetu Salehe anampenda sana Zakia. Kama inawezekana tufanye mpango wa uane.
Hivi wewe mwanamke waongea ujinga gani wewe? Salehe hawezi kumuoa Zakia.
Kwa nini asiweze kumuoa Zakia wakati wanapendana? Si wanaoana tu, kwani kuna shida gani? Kuna shida gani hasa isifanye kwamba huyu Salehe asioane na Zakia?
Nimekwambia haiwezekani. Zakia hawezi kuolewa na Salehe kwa sababu hawa ni kama ndugu, wameishi hapa miaka yote kama kaka na dada. Vipi leo waoane?
Kaka na dada kivipi wakati Salehe hana undugu wa damu na Zakia, na yule Zakia wewe sio mtoto wako? Kivipi sasa wasioane? Kuna shida gani? Lazima waoane kwa sababu mtoto wangu amempenda sana Zakia.
Nakwambiaje, haijalishi swala la Swalehe kumuoa Zakia, ilo futa akilini mwako.
Mama, alafu nahisi mimi nina mimba. He, toba, mimba tena mwanangu, kivipi? Mbona unashangaa mama? Kwani mimi siwezi kushika mimba jamani? Sasa hiyo mimba umeipataje wakati unashinda humu ndani? Kila siku wewe upo humu ndani, hujawahi kutoka nje. Hiyo mimba umeipataje? Mama, kwani mimba huwa inachagua mahali? Si popote tu inaingia. Hujanielewa Zakia, yani namaanisha hiyo mimba ni ya nani? Kakupa nani hiyo mimba? Ya Salehe. Toba. Karibu sana baba, hapa ndo nyumbani kwangu. Nashukuru sana kwa msaada wako, umenisaidia jamani. Huenda ningekufa pale ningekosa msaada, maana presha ilinipanda sana.
Usijali mama, binadamu ni vyema kusaidiana. Kama wanyama tu, kuna wakati mwingine wanapeana msaada. Vipi siye binadamu tuachane?
Nashukuru jamani, una moyo wa kipekee sana. Ehe, Mwantumu, huyu baba umemtoa wapi? Maana ghafla tu nimekuona pale nikastuka, nikasema au Mwantumu ndo alinisaidia.
Damwahija, huyo ndo mume wangu mpya, ukiachana na Jafari. Jafari nimeachana naye, ameoa mke wa pili na amenifukuza pale nyumbani. Ndo nikakutana na huyo baba akanieleza stori kuhusu wewe, ndo ikawa njia ya kukutana na wewe hospitalini.
Jafari hafai kabisa, hana moyo wa subra, ila huyu baba ana moyo mzuri sana, nimempenda. Ila Damwahija, unaonaje tuolewe wote na huyu baba? Maana mi nimempenda, alafu nimemisi kuishi na wewe pamoja. Kwa roho nzuri aliyokuwa nayo, mimi siwezi kukataa. Kama atakubali, sawa, mimi nitaolewa naye. We baba mwenye roho nzuri, tunaomba utuoe, tuoe wote jamani, tunakuomba.
Mnanichekesha nyie wakina mama. Sawa, mimi nitawaoa wote kwa pamoja na mtakuwa na familia nzuri yenye furaha. Ndio hivyo baba, Zakia na ujauzito wangu na ile mimba ni yangu mimi. We mtoto, Zakia ni mdogo wako na ni mdogo wako kabisa wa damu, yule baba moja.
Sasa baba, mbona unaongea sasa hivi wakati toka kitambo tunakuuliza kwamba huyu Zakia ni mwanao, unasema sio mtoto wako, na sasa hivi yameshakuwa yametokea ya kutokea, ndo unaongea eti kwamba ndo mwanao. Sasa mimi nilikuwa sijui, ndo maana nimefanya hivyo.
Yaani hapo mwanangu Salehe hana makosa kabisa. Wewe mwenyewe mwanaume ndo una makosa. Yaani wewe mwanaume ulikuwa malaya kiasi gani? Yaani ukumbe huyu dada wa kazi ulimpa mimba na hii mimba ilikuwa ya kwako na hutaki kuwa muwazi. Umeona sasa watoto wamepeana mimba na wote ni wa kwako. Yaani ujinga wako wewe ndo unakuponza, ndo mficha maradhi kifo humuumbua hivyo.